Na mpaka sasa tumefika kifungu cha 26,
Na yu nĩtũvikie kĩlunguni kya 26.
na katika hicho kifungu
Na nthĩnĩ wa kĩlunguni kĩĩ
tunataka tuone ni nini ambacho kinaendelea kutoka hapo.
nĩtũkwenda kuona nĩ kyaũ kĩendee kuma vau.
Tumekuwa tukijifunza jinsi ya maisha ya Ukristo,
Twĩthĩĩtwe tũkĩmanyĩsya ĩũlũ wa thayũ wa Ũklĩsto,
jinsi unavyotakiwa kufanya kama Mkristo,
ũndũ twaĩlĩte kwĩthĩwa tũkĩka ta Klĩsto.
kwa sababu kuwa Mkristo
Nũndũ kwĩthĩwa wĩ Mũklĩsto
ni kutengwa kutokana na dunia.
nĩ kũvathwa kuma nthĩ.
Ukiwa Mkristo unabadilishwa mambo yako
Wĩ Mũklĩsto nĩwalyũkaw'a maũndũ maku
na tabia zako inakuwa kama ya Kristo,
na mĩkalĩle yaku ĩkethĩwa yĩilyĩ ta ya Klĩsto.
kwa sababu sisi tuliitwa kutoka kwa dunia
Nũndũ ithyĩ tweetiwe kuma nthĩ
ili tuweze kuwa kama Kristo.
no kenda tũtonye kwĩtha tũilyĩ Klĩsto.
Tunajua tabia ya Kristo
Nĩwĩsĩ mwĩkalĩle wa Klĩsto
ni tofauti na tabia zetu.
nĩ kwĩ kĩvathũkany'o na mĩkalĩle yaitũ.
Kwa hivyo tukiwa kama Wakristo tunafundishwa kukaa maisha kama yale Kristo alivyokaa.
Kwoou twĩ Aklĩsto twĩmanyĩaw'a ũndũ wa kwĩkala thayũ ũilyĩ ũla Klĩsto wekalaa.
Kristo alikuja kama mwanadamu,
Yesũ Klĩsto ookie o ta mũndũ,
lakini maisha yake yakabadilisha wale waliomsikia,
ĩndĩ mwĩkalĩle wake kana thayũ wake wavĩndũa ala mamwĩwie.
kwa sababu alipokuja
Nũndũ ĩla wookie
hakukaa vile watu walivyokuwa wanakaa,
ndaaĩkala ũndũ andũ mekalaa,
kwa sababu wengine walikuwa wanadhania kwamba wanamjua Mungu
nũndũ aingĩ masũanĩaa ko mamwĩsĩ Ngai,
na wengine walikuwa wanafikiria wanamtumikia Mungu.
na angĩ masũanĩaa ko maũthũkũma Ngai.
Lakini Kristo alipoanza kazi yake,
Ĩndĩ ĩla Klĩsto wambĩlĩilye wĩa wake,
mambo yakawa tofauti
maũndũ meetha me kĩvathũkany'o,
na vita ikatokea.
na kaũ wambĩlĩĩlya.
Na katika kifungu hiki
Na nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kĩĩ
Biblia inasema,
maandĩko measya ta ũũ.
na nataka nisome Kikamba
Ĩĩ, nĩtũsoma na lugha yaitũ, tutasoma kwa hiyo lugha ya Kikamba.
ama utusomee kwa lugha ya Kiswahili hapo. Uko na Kiswahili?
Naomba Biblia ya Kiswahili tafadhali.
Wewe ndio na Kiswahili hivi.
Ndeto yasya ta ũũ,
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili asulubiwe katika ule asulubiwe wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu watakapokusanyika katika kuwewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa. Soma mpaka hapo.
nĩngũsoma na lugha yetu ya Kikamba. Maandĩko measya ta ũũ, na kweethĩwa Yesu amina ndeto isu syonthe, amea amanyĩw'a make, nĩmwĩsĩ kana ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ kũkeethĩwa Vasaka, na Mwana wa Mũndũ akanenganwe nĩ kana ambwe ngelany'onĩ. Nĩvo athembi anene na atumĩa ma andũ moombanĩte nza ya nyũmba ya mũthembi mũnene weetawa Kayafa.
Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isiwe ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mmoja mwanamke mwenye kibweta cha mahamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimiminia kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakisema, ni wa nini upotofu huu? Maana mahamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
Maandĩko measya ta ũũ kwambĩlĩlya mũthyanĩ ũsu wa kana. Nao masamana nĩ kana mamũkwate Yesu na ũseleke na kũmũaa. Ĩndĩ maasya ti ĩvinda ya mboka kũikese kũlika kĩtuu andũnĩ. Na yĩla Yesũ waĩ Vethania nyũmbanĩ ya Simoni ũla wawaĩte mangũ, mũndũ mũka athi vala ũĩ ena sũva wa mauta ma vata mũnene mũno, nake amwĩtĩkĩsya mũtwenĩ wake ailyĩ ĩũlũ, ailyĩ lĩunĩ. Ĩndĩ amanyĩw'a moona ũu, maĩ na ũthatu makyasya, wanango ũũ nĩ wake, nũndũ mauta aa meĩ matonya kũtewa mbesa mbingĩ ikanengwa ngya.
Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu mahamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambia, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Ĩvindanĩ yĩu, ĩvinda ĩndĩ Yesũ eew'a ũu amea, nĩkĩ mũũthĩny'a mũndũ mũka? Nũndũ ambĩka wĩa mũseo. Nĩkwĩthĩwa ngya mwĩ nasyo mavinda onthe, ĩndĩ nyie mũi nakwa mavinda onthe. Nũndũ akĩmbĩtĩkĩsya mauta aa mwĩĩnĩ wakwa, eeka ũu kũnzeũvya ũndũ wa kũthikwa kwakwa. Nĩw'o nĩngũmwĩa, o kũla kũkatavanw'a ũvoo ũũ mũseo nthĩ yonthe, ũndũ wa ũu naw'o weekwa nĩ mũndũ mũka ũũ ũkawetwa wĩthĩwe ũlilikanyo, wĩthĩwe kũmũlilikana we, wa kũmũlilikana we.
Na nataka tufike hapo kwa kusoma.
Twĩamba ũvika vau ũndũ wa kũsoma.
Katika maandiko mahali ambapo tumeanzia,
Nthĩnĩ wa maandĩko vala twambĩlĩlya,
na ukisoma kifungu cha 25,
wasoma kĩlungunĩ kya 25,
hapo ndipo Yesu alipokuwa akifundisha wale ambao walifanya mambo na baadaye akawajulisha kwamba yale waliyoyatenda waliyatenda kwa ajili yake.
vau nĩvo Yesũ waneenaa na andũ akĩmatavya ĩũlũ wa maũndũ ala mekĩte kana meekaa kwondũ wake.
Ingawaje waliwatendea wengine,
Ona kau meekaa andũ angĩ.
ulipofika wakati, Biblia inasema katika kifungu cha 25 maandiko yanasema Mungu atawakusanya mataifa yote na kuwaleta pamoja.
Maandĩko measya kana ĩvinda yamina kũvika Yesũ akombany'a mbaĩ syonthe na kũsiete vamwe.
Na katika kule kukusanya kabila zote na kuzileta pamoja,
Na nthĩnĩ wa kũmbany'a mbaĩ syonthe na kũsiete vamwe,
atawagawanya walio wema na walio wabaya.
akavathany'a ala aseo na ala athũku.
Na walio wabaya katika mkono wake wa tunasomia.
Na ala athũku Somaji
Ala kwako kwa
waovu mkono wa kushoto.
na ala sio. Basi Yesu alipomaliza mambo hayo katika kifungu cha 6 tulipo ambapo tumeanza,
Yesu amina maũndũ asu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya 26 twasoma.
Biblia inasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo
Maandĩko measya ila Yesu ayanamina maũndũ asu ameia amanyĩw'a make,
aliwaambia wanafunzi wake, mnajua baada ya siku 2
nĩmwĩsĩ kana ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ ũkeethĩwa na Vasaka,
itakuwa Pasaka, na baada ya Pasaka
na ĩtina wa Vasaka
itatokea nini?
ũkeethĩwa kyaũ?
Itina wa Pasaka
Baada ya Pasaka,
maandiko maanze kugelewa jambo
neno limesema itakuwa nini?
eh? Baada ya siku 2, hebu nirudie mstari wa pili. Mnajua kuwa baada ya siku 2 itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa.
Nĩmwĩsĩ kana ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ ũkeethĩwa na Vasaka na mwana wa mũndũ akanenganwe ambwe ngelany'onĩ.
Kwa yale mambo yote Yesu Kristo aliyoyatenda,
Kwa maũndũ onthe ala Yesu Kristo weekie,
hapakuonekana jambo ambalo linaweza kumwacha aweze kuishi,
vayaonekana ũndũ ona ũmwe ũtonya ũtuma aekwa ekale thayũ.
kwa sababu wale waliomsikia,
Nũndũ ala mamwĩwie,
wale ambao walikuwa na mamlaka wa nyakati zile,
ala maĩ na ũtonyi ĩvindanĩ yĩu,
hawakupendezwa na mahubiri yake.
mayaendeew'a nĩ ũtavany'a wake.
Walipoona Yesu Kristo akihubiri,
Ĩla moonaa Yesu akĩtavany'a,
walidhania kwamba Yesu alikuja kuchukua ufalme wa nchi hiyo ama wa dunia hii.
moonaa Yesu ta ũkie kwosa ũsumbĩko wa nthĩ ĩsu.
Na walipoona Yesu kwamba ana wafuasi wengi,
Ĩla moonie Yesu na aatĩĩi aingĩ,
wakawa na shida na yeye,
meethĩwa na thĩna nake.
kwa sababu shida za wengine
Nũndũ mathĩna mangĩ
zilikuwa kwa juu ya mamlaka.
yaĩ ĩũlũ wa ũtonyi kana ũtongoi ũla maĩ naw'o.
Kwa sababu walipoona kwamba Yesu ana wafuasi wengi,
Ĩla moonie Yesu na aatĩĩi aingĩ,
walifikiria Yesu anatafuta mamlaka ya dunia hii.
moonie Yesu ta ũkũmantha ũtongoi wa nthĩ.
Kwa hivyo wakapanga jinsi watakavyomuua Yesu.
Na meethĩwa makĩsama nũndũ wa kũmũaa Yesu.
Ndio Yesu akawaambia, baada ya Pasaka, baada ya siku 2
Nĩvo Yesu wameie ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ,
watanitafuta mimi ili waweze kuniua.
akamantha nyie, no kenda matonye ũmbũaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawakupendezwa na jinsi
Nũndũ mayaendeew'a nĩ ũvoo ũla watavanasya.
Yesu alivyokuwa akihubiri.
Ũvoo ũla watavanasya.
Kwa hivyo wakapanga kumuua.
Kwondũ mavanga kũmũaa.
Ni nani ambaye alihusika katika kumtafuta kumuua Yesu?
Nũũ ũla waũsikie nthĩnĩ wa kũmantha kũmũaa Yesu?
Ni nani aliyekuwa wa kwanza kutafuta kumuua Yesu?
Nũũ ũla waĩ wa mbee wamanthaa kũmũaa Yesu?
Hapa tunaona mtu ambaye anaitwa Kayafa.
Ationa mũtongoi kana mũthembi wetawa Kayafa.
Kayafa alikuwa ni kuhani
Aĩ mũthembi mũnene
ambaye alikuwa anajulikana, ambaye aliweza kuhudumu kwa miaka
ũla wesikiwe ati ũla watongoetye kwĩthĩ
na watu walikuwa wanamjua.
na andũ nĩmamwĩsĩ.
Na walipoona vile Yesu alivyo na wafuasi wengi,
Ĩla wonie ũndũ Yesu wĩ na aatĩĩi maingĩvĩte,
akafikiria Yesu atakuja kuwa na mamlaka sana kuliko wote.
oma aethĩwa akĩsũanĩa kana Yesu akakwĩthĩwa na ũtonyi mũnene kũmaliko onthe.
Lakini haikuwa hivyo.
Ĩndĩ Uyaile ou nundu
Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya ufalme wa dunia hii.
Yesu nookite kwondu wa ũsumbĩ wa nthĩ.
Kayafa
Mũthembi mũnene Kayafa
ndiyo aliyekuwa mtu wa kwanza
niwe waĩ mũndũ wa mbee
kuamuru Yesu Kristo aweze kufa.
kũtw'a kana Yesu nĩwaĩlĩte kũawa.
Nataka tuangalie ni wapi ambao tunaona hiyo.
Eka tũsisye nĩva tũkwona ũndũ.
Katika Yohana 11
Ĩvukunĩ ya Yohana kĩlungu kya 11
mstari wa 49,
mũsoa ũsu wa 49
Biblia inasema
maandĩko measya
40, 40, 40, 49.
49.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Maandĩko measya ta ũũ mũtheanĩ ũsu wa 49. Ĩndĩ ũmwe wamo ũla weetawa Kayafa, ũla waĩ mũthembi mũnene mwaka ũsu, amatavya, mũi ũndũ mwĩsĩ na mũtiũsũanĩa nĩkwaĩle inyw'ĩ mũndũ ũmwe akw'e nũndũ wa andũ nĩ kana mbaĩ yonthe ndikae.
Hebu fikiria ile kazi njema Yesu aliyofanya
Kwasũanĩa wĩa ũla mũseo Yesu watethetye.
wakati alipokuwa akikutana na wagonjwa, alikuwa anawaponya.
Akomana na awau nĩwavoasya.
Alipokutana na watu wasio na chakula, aliwapa chakula.
Akomana na ala me na nzaa nĩwamanengae kyaũya.
Na katika mambo hayo yote,
Na nthĩnĩ wa maũndũnĩ asu onthe,
wengine kwao walikuwa wanaona anataka kuangamiza taifa nzima.
aingĩ moo wetha meona Yesu akĩenda kũmina nthĩ nima.
Hawakukubaliana na mafundisho yake.
Mayaaĩtĩkĩlana na maũmanyĩsyo make.
Hawakukubaliana na Injili ambayo alikuwa anahubiri.
Mayaaĩtĩkĩlana na ũvoo mũseo ũla watavanasya.
Kwa hivyo wakawa na mpango ili waweze kumuua Bwana Yesu.
Meethĩwa na kĩsũanĩo na mũvango wa kũmũaa Yesu.
Biblia inasema mtu huyo ambaye anaitwa Kayafa
Maandĩko measya, mũthembi ũũ mũnene weetawa Kayafa
akawa mtu wa kwanza,
eethĩwa e mũndũ wa mbee
akawaambia, hamufikirii taifa kuangamia kwa sababu ya mtu mmoja.
mũyũsũanĩa ĩũlũ wa nthĩ kũthela ĩũlũ wa mũndũ ũmwe.
Ni afadhali mtu mmoja afe
Nĩ kavaa mũndũ ũmwe akakw'a
na taifa liweze kupona
na nthĩ ĩtonya kũtangĩĩwa,
na maisha yaweze kuendelea vile yalivyokuwa.
na maisha maitonya kũendeea kawaida.
Kumbuka, huyo ni kuhani
Lilikana kana ũũ nĩ mũthembi mũnene
ambaye angekuwa mtu wa kwanza kukubaliana na mafundisho ya Yesu,
ũla waĩlĩte kwĩtha akĩtĩkĩlana na maũmanyĩsyo ma Yesũ.
lakini badala yake
Ĩndĩ vandũ va ũu
akasuggest Yesu auawe.
atw'a Yesũ oawe,
Akasema ni afadhali mtu mmoja afe
asya nũseo mũndũ ũmwe akakw'a
na taifa nzima liweze kupona,
na nthĩ nima ĩtitonya kũtangĩĩwa.
kwa sababu alifikiria Yesu anakuja kuangamiza taifa.
Nũndũ asũanĩa Yesũ ooka kũmina nthĩ.
Hivyo ndivyo watu wanavyofikiria wanapoona mtu aliyeokoka ambaye anasimamia wokovu wake.
Ũu now'o andũ masũanĩaa ĩla moona mũndũ mũtangĩĩe aũngamĩe ũtangĩĩo wake.
Inawezekana mtu akataliwe
Nĩkũtonyeka mũndũ akalewa
kwa sababu ya msimamo wake katika wokovu.
nũndũ wa mũũngamo wake ũtangĩĩonĩ.
Inawezekana watu wasikubaliane na wewe
Andũ nĩmatonya ũleana naku
kwa sababu ya wokovu wako.
nũndũ wa ũtangĩĩo waku.
Utakapokuwa na msimamo,
Ĩla ũketha na mũũngamo mũseo,
watu wengi hawatakubaliana na wewe,
andũ aingĩ maiketĩkĩlana
Huenda marafiki wako hawatakufuata,
Nĩmũtonyekana na ai matikakuatia
hawatakubaliana na wewe.
maiketikilana
Watu ambao wangekuwa wafuasi wa Yesu,
andũ ala maile kwitha me amanyĩw'a ma Yesu kana atĩĩi
wale ambao wangesimamia kazi Yesu aliyekuwa akifanya,
ala maĩlĩte kũũngamĩa wĩa ũla Yesu watethasya
mkuu wao akawa wa kwanza
ũnene woo ethĩwa wa mbee
kusema mtu mmoja afe.
kwasya kana mũndũ ũmwe natwe
Huyo mtu alikuwa ni Yesu.
mũndũ ũcio ai Yesu.
Usifikirie Kayafa alikuwa anasema juu ya mtu mwingine,
Yesu ndũkasũanĩe kana mũthembi ũũ aneenaa ĩũlũ wa mũndũ ũngĩ,
alikuwa anaongea juu ya Yesu, kwa sababu hakukubaliana na mafundisho ya Yesu.
aneenaa ĩũlũ wa Yesu nũndũ ndaaĩtĩkĩlana na momanyĩsyo ma Yesu.
Si ajabu mtu kuwa kuhani
Ti ũsenyo mũndũ kwĩtha mũthembi
na kukataa kukubaliana na mafundisho ya Yesu Kristo.
na ailea kwĩtĩkĩlana na ũmanyĩsyo wa Yesu Kristo.
Ni watu wengi ambao wanasimama katika madhabahu kama mimi
Nĩ andũ aingĩ maũngamaa kĩthembeonĩ takwa
ambao hawakubaliana na mafundisho ya Biblia hii.
ala matetĩkĩlanaa na momanyĩsyo ma ndeto
Tunawajua namna gani?
tũmamamata
Tunawajua kupitia kwa matendo yao, tunawajua kupitia vile wanavyoongea.
tũmamanyaa na meko moo tũmamanyaa ũndũ maneenaa.
Kayafa akawa mtu wa kwanza,
Mũthembi wethe wa mbee
akasema mtu mmoja ni afadhali afe
asya no kavaa mũndũ ũmwe akakw'a
na dunia hii na mataifa hili liweze kuendelea.
na nthĩ ĩno ĩtũtonya kũendeea
Kwa mfano, kwa jambo lingine alikuwa anasema tuweze kuendelea na maisha yetu ya kawaida.
ũndũ ũngĩ asya tũtonye kũendeea na thayũ wa kawaida
Unaweza kuingia ndani ya watu
nũtonya ũlika nthĩnĩ wa andũ
na ubadilishe mambo yao, na wao wanaona kwamba yale mambo wanayofanya ni sawa,
noivĩndũa maũndũ moo namo maũndũ wa maũndũ ala mekaa nĩ maseo
lakini kwako unapokuja na kuwaletea habari ya kwamba kunahitaji mabadiliko katika mambo yao,
na ĩla wamaete ũvoo kana nĩmekwenda ũalyũko maũndũnĩ moo
hapo unakuwa adui.
na vau ũtĩthĩwa wĩ mũmaitha.
Biblia inasema Kayafa akawaambia, nyinyi hamjui kitu, nyinyi hamjui kitu,
Maandĩko measya mũthembi mũnene amea inyw'ĩ mũyĩsĩ ũndũ
hamjui ni afadhali mtu mmoja afe
mũyĩsĩ kana nĩ kavaa mũndũ ũmwe akakw'a
na taifa hili lisije likaangamia.
na nthĩ ĩno ĩkĩtangĩĩwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu afe?
Nĩkĩ Yesu akwie?
Kulingana na wao,
Kuatiania namo
waliona vile Yesu alivyohubiri
mona ũndũ Yesu ũkũtavany'a
na wakaona vile alivyo na wafuasi wengi,
na ũndũ waĩ na aatĩĩi maingĩvĩte
wakaona huyu mtu
mona mũndũ ũũ
atawatoa watu katika mambo yetu na kuwaletea mambo yaliyo tofauti na yale tunayofanya.
anekumya andũ na ũvĩndũa andũ aingĩ kũmaumya maũndũnĩ ala mekaa na kũmaete maũndũnĩ ala Yesu ũkwenda meke.
Si kwa sababu Yesu alikuwa amefanya dhambi,
Ti kwĩtha Yesu aĩ nĩwavĩtĩtye,
si kwa sababu Yesu alikuwafanyia kitu chochote,
ti kwĩtha Yesu ve ũndũ weekĩte.
ni kwa sababu Yesu alipokuja
Nũndũ yĩla Yesu wookie ameie atĩĩ,
aliwaambia, nimetumwa kutoka mbinguni ili niwaletee neno,
nĩ mũtũme kuma ĩtunĩ ĩndĩ kenda nĩmũetee ũvoo
ili muweze kutoka katika dhambi zenu,
no kenda mũtonye kuma naĩnĩ syenyu
ili kutoka katika mila zenu, ili muweze kutoka katika tabia zenu, ili mbadilishe mawazo yenu
no kenda mume syĩthĩonĩ syenyu mume mĩkalĩlenĩ yenyu mamũtonye ũvĩndũa masũanĩo menyu
na mpate njia ambayo Mungu anataka.
na mũkĩatĩĩa nzĩa ĩla Yesu nĩ
Nimegundua ya kwamba watu wengi hawataki kubadilika,
nĩnĩmanyĩte nesa andũ aingĩ mayendaa kũvĩndũka
kwa sababu Yesu alipokuja wapate mabadiliko,
nũndũ ĩla Yesu wookie matonye kũalyũka nĩmaleile
walikataa, hawakukubaliana na Yesu.
mayaaĩtĩkĩlana na Yesu.
Hivyo ndivyo watu wanavyofanya hata leo.
Oou now'o andũ mekaa ũmũnthĩ.
Watu hawataki kubadilika, wanataka kukaa kanisani na wanataka kukaa yale maisha ya kitambo.
Andũ mayĩkwenda kũalyũka menda ĩkala kanisani na menda ũkĩkala thayũ ũla wa tene
Hawataki kubadilisha njia zao,
maikwenda kũalyũla mĩendele yoo
Wakuje waimbe, watoe sadaka, waimbe nyimbo, waweze kuabudu, lakini usiwakubalie
Moke maine, maumye nthembo, maine mbathi, matonye kũthaitha. Ĩndĩ ndũkametĩkĩrie,
yaani usiwaambie wabadilike, wache wakae vile wanavyokaa,
ĩndĩ ndũkamee maalyũke. Eka mekala ũndũ mekala,
lakini wakubalie waingie kanisani.
ĩndĩ metĩkĩrie malike kanisa.
Hii ndiyo shida ambayo tuko nayo.
Ũũ nĩw'o thĩna ũla twĩ naw'o ũmũnthĩ.
Watu wanataka kukaa kanisani, lakini hawataki kubadilika.
Andũ menda ĩkala kanisa, ĩndĩ matienda kũalyũka.
Hii ndiyo sababu Yesu alipokuja akaleta mabadiliko, wakasema huyu mtu mpaka afe, na akifa tutaendelea na maisha yetu, lakini akiwa katikati yetu
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ĩla Yesũ wookie aete ũalyũko, maasya atĩĩ, mũndũ ũyũ no lasima akw'e, na akw'a nĩtũkũendeea na maisha maitũ. Ĩndĩ e katĩkatĩ waitũ,
watu watabadilika, watu watatukataa, na kabla watu hawajatukataa, wacha huyu mtu awe afe, ndiposa maisha yetu yaendelee.
andũ nĩmekũalyũka, andũ nĩmeũtũlea, na me andũ matinatũlea, no kavaa mũndũ ũũ akakw'a, no kenda maisha maitũ maendee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio sababu walikuwa wanataka kumuua Yesu,
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩla mendaa Yesũ akw'e.
si kwa sababu Yesu kuna kitu alifanya.
Ti kwĩthwa Yesũ ve ũndũ weekĩte.
Utakapoona watu wanakuchukia
Ĩla wĩona andũ makĩkũmena,
ukiwa umeokoka, ujue si kwa sababu kuna kitu uliwatendea mbaya,
wĩ mũtangĩĩe, mana ti kwĩtha ve ũndũ mũthũku mekĩte.
ni kwa sababu ukiwa katikati yao hawawezi kufanya yale mambo waliokuwa wanafanya,
Nĩ kwondũ wĩ katĩkatĩ woo, maitonya kwĩka maũndũ ala manekaa,
kwa sababu utakuwa shida kwao,
nũndũ ũketha wĩ thĩna kwoo, makambĩlĩlya kaũ naku.
wataanza vita na wewe, si kwa sababu ya kitu kingine.
Ti kwondũ wa kĩndũ kĩngĩ.
Wengine watakuchukia, hata katika familia utaona watu wanakuchukia
Angĩ makaũmena. Ona mũsyĩnĩ ũkona andũ makĩkũmena,
kwa sababu wakifanya mambo mengine unawaambia hii si nzuri.
nũndũ makĩka maũndũ angĩ ũkamea ũũ ti ũseo.
Wakasema mtu mmoja hapa,
Maasya mũndũ ũmwe nĩwaĩle kũkw'a,
si kwa sababu alikuwa amefanya dhambi.
na ti kwĩtha ĩ mavĩtyo wekĩte.
Basi tuliposoma pale tuliona kitu kingine.
Na vau twasoma nĩtwoona ũndũ ũngĩ, mũndũ mũka ũngĩ aumĩla amethĩa vau vala mathyũmũĩte makĩya,
Mwanamke mmoja akatokea akawakuta pale walipokuwa wanakaa, walikuwa wakila, lakini akaja na mamu ya thamani kubwa.
ĩndĩ ooka na mauta ma thooa mũnene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaja akakaa mahali Yesu alipokuwa,
Ooka ekala vala Yesũ waĩ.
wanafunzi wa Yesu walikuwa pale.
Amanyĩw'a ma Yesũ me vau.
Mwanamke akamwagilia Yesu mafuta.
Mũndũ mũka etĩkĩsya Yesũ mauta ma thooa mũnene.
Wanafunzi wake wakaulizana,
Amanyĩw'a make makũlany'a atĩĩ,
hiki mwanamke huyu anachofanya ni nini?
kĩĩ mũndũ mũka ũnĩkwĩka nĩ kyaũ?
Si haya mafuta yangeuzwa
Mauta matia ĩthoow'a
na kupewa maskini?
na kũnengwa ngya.
Lakini ukisoma katika maandiko
Ĩndĩ wasoma maandĩko
unakuta kwamba si kwa sababu walikuwa wanapenda kusaidia maskini.
wĩthĩa kana ti kwĩtha menda ũtethya ngya.
Kaanza kuulizana.
Mambĩĩa ũkũlany'a.
Walipokuwa wakiulizana,
Yĩla maikulany'a,
Yesu akatambua
Yesũ etha akĩmanya
vile wanavyosema,
ũndũ meũneenany'a.
akawauliza,
Amakũlya atĩĩ,
kwa nini mnamsumbua huyo mwanamke?
nĩkĩ mũũthĩny'a mũndũ mũka ũũ?
Kile alichonitendea,
Kĩla wambĩka,
mahali Injili itakapohubiriwa katika ulimwengu wote,
kw'onthe kũla ũvoo mũseo ũkatavanw'a,
huyo mwanamke atatajwa.
mũndũ mũka ũũ akawetwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akasema, alinifanyia hivi
Ĩndĩ Yesũ asya, ambĩka maũndũ aa
kwa ajili ya kuniandaa kwa sababu ya maziko yangu.
kwondũ wa kũmbũmbany'a, kwondũ wa mathiko makwa.
Unajua, aliposema hivyo wanashangaa.
Nĩwĩsĩ Yesũ anenie masenga.
Lakini nataka turudi nyuma.
Indi nienda tusioke netina.
Huyo mwanamke alikuwa ni nani?
Mundu muko ai
Swali.
Ikulu.
Mwanamke etwata.
Mwanamke alikuwa aliitwa
Ha? Mundu muko wakie na mauta etwata.
mwanamke ambaye alikuja na mafuta ya thamani alikuwa anaitwa
Mary.
Mary.
Ni kweli? Mary yone weba.
Huyu Mary alikuwa ni mgani ama ni yupi?
Ha? Mary yo nola wajane yo na Martha na Lazaro.
Huyu Mary ndiye alikuwa dada yake Martha na Lazaro.
Nikulia ye muthenya ũmwe Yesu athoka
Wacha niulize, siku moja Yesu akatembea
na mundu muko ũmwe katika
na mwanamke mmoja kati ya hawa akaenda kwa Yesu na akakaa hapo,
aenda vala ve Yesu na ekala vau na ũla ũngĩ asemba ikoni ambĩĩa kũua.
na yule mwingine akaenda jikoni akaanza kutayarisha chakula.
Nĩ wĩva ũla waendie kwĩkala maũũnĩ ma Yesu?
Ni yupi ambaye alienda kukaa miguuni pa Yesu?
Nĩ Mary. Mary ũ nowe wetĩkĩtie Yesu nyaũ
Huyu Mary ndiye alimwagilia Yesu mafuta.
mauta. Mauta, mimi nashangaa vile haya mafuta yangekuwa ya thamani kubwa.
Ni sani nono mauta ama imago wa munene.
Yaani mafuta yanakuja na mwanamke
Mauta moka na mundu muka
anamwakilia Yesu,
amwitikite Yesu
alafu wanafunzi wanaanza kuulizana,
na indi amamiwe mambi yokule
hiki ni nini mwanamke anachofanya?
kini cha mundu muka ni kwika
Si haya mafuta yangeuzwa
mauta matia yogona
na hizo pesa kugawiwa masikini.
na mbesa ikiani bwanja
Kwani yale mafuta yalikuwa ya thamani aina gani?
nundu mauta maimago wiyang'ata
Hebu fikiria huyo mwanamke vile alivyokuwa na upendo mwingi kwa Yesu.
kwaswania mundu muka na wendo wigithite kwa Yesu.
Kama mafuta aliyomwagia Yesu,
Ketha mauta wetikiite Yesu
watu walilalamika kwa sababu waliona anaharibu,
andu nimalalamikie nundu monia kiananga
haya mafuta yalikuwa ya thamani kubwa.
mauta maimago wa munene
Lakini mwanamke hakuona hivyo,
indi mundu mukonda atalakwila leo
hakuona kuharibu, aliona kumwagia Yesu.
dawa na kwananga aonie kwitikita Yesu
Na wao walipolalamika,
era meliwa makinungunika
Yesu akaona vile moyo wa mwanamke ulivyokuwa.
Yesu ebakiona thayũ wa mundu muka
Na tena Roho Mtakatifu akamfunulia kwamba ule mwanamke anamuandaa kwa ajili ya kifo chake.
na veva mũtheu akimũlilikania kana mũndũ mũkoe mumanisha kwondũ wa mathiko make.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Hebu tusomee Yohana kifungu cha 12. Yohana kifungu cha 12. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania. Alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko. Naye Martha akatumikia, na Lazaro aliyokuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa lati ya maamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa maarufu ya maamu, harufu ya maamu. Basi Yesu, Yuda Iskarioti, mmoja wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye msaliti, akasema, mbona maamu hii haikuweza kuuzwa dinari 300 wakapewa maskini?
Nĩngũsoma na lugha yitu ya Kikamba. Na vatiele mĩthenya thanthatũ Vasaka ĩvike, Yesu athi Vethania vala Lasalo watwĩe, ũla wathayũũkiw'e nĩ Yesu kuma kwa akw'ũ. Na mamũseũvĩsya lĩu kw'o, na Matha nĩwe wanenganie lĩu, ĩndĩ Lasalo aĩ ũmwe wa ala mailye makĩya nake. Na ĩndĩ Meli oosa latili ũmwe wa mauta matheu me vata mũnene mũnene mũno, na amũvaka Yesu maũũnĩ, na amũng'aasya maaũ make na nzw'ĩĩ syake, na nyũmba yausũa mũuke wa mauta wa ala mauta. Ĩndĩ mũmanyĩw'a ũmwe wake weetawa Yutasi Isikalioti, ũla wamũvũthanĩie asya, nĩkĩ mauta matei matewa silingi 300 ikanengwa ngya?
Basi hapa Yesu alipopakwa mafuta
Vaa Yesu amina kũvakwa mauta,
ilikuwa ni nyumbani kwa kina Lazaro na Martha na Mary.
kwaĩ mũsyĩ kwa Lasalo, Meli na Matha.
Biblia inasema alipoenda pale akaandaliwa chakula.
Maandĩko measya ĩla waendie mũsyĩnĩ woo nĩwaseũvĩw'e kyaũya.
Alikuwa pamoja na Lazaro, akaletewa chakula.
Aĩ vamwe na Lasalo aetewe kyaũya.
Walipokuwa wakila chakula, Biblia inasema Mary akaja na maamu ya dhamana kuu,
Ĩla maĩ makĩya kyaũya, maandĩko measya Meli ooka na mauta ma thooa mũnene,
akamwagia Yesu miguuni pake,
amwĩtĩkĩsya Yesu maũũnĩ make,
akampanguza na nywele zake.
na acoka amũvangũla na nzw'ĩĩ syake.
Hakuona dhamana ya nywele zake,
Ndaona thooa wa ngalama ya nzw'ĩĩ syake.
aliona Yesu ni wa dhamana kuliko nywele zake.
Oonie Yesu ewa ngalama kuliko nzw'ĩĩ syake.
Maybe watu waliangalia na kuona ya kwamba huyu mwanamke hajui anachokifanya,
Nĩkũtonyeka ndũkethĩa moonie mũndũ mũka ũtesĩ kĩla ũkwĩka.
lakini kwake aliona Yesu kuwa wa dhamana kuliko nywele yake.
Ĩndĩ kwake oonie Yesu e wa ngalama nene kwĩ nzw'ĩĩ syake.
Hakuona dhamana ya mahamu ya pesa nyingi,
Atanaona ngalama ya mauta ma thooa mũnene.
lakini akaona Yesu ni wa dhamana kuliko kila kitu.
Ĩndĩ oona Yesu e wa thooa mũnene kwĩ syĩndũ syonthe.
Wapendwa, Yesu ni wa dhamana katika maisha yetu.
Endwa, Yesu nĩ wa ngalama nene thayũnĩ witũ.
Yesu ni wa dhamana kubwa kuliko mali uliyo nayo.
Yesu nĩ wa ngalama nene kwĩ syĩndũ ila wĩ nasyo.
Yesu ni wa dhamana kubwa kuliko familia yako.
Yesu nĩ wa ngalama nene kwĩ mũsyĩ waku.
Yesu ni wa dhamana kubwa kuliko kila kitu unachokijua katika dunia hii.
Yesu nĩ wa ngalama nene kwĩ syĩndũ syonthe ila syĩ nthĩ.
Tunapenda pesa wakati mwingine,
Nĩtũtonya kwĩthwa na mbesa.
tunaweza kupenda pesa wakati mwingine,
Nĩtũtonya kwenda mbesa mavinda angĩ.
na tunaweza kupata pesa.
Na nĩtũtonya ũkwata mbesa.
Unaweza tafuta mali, unaweza kuwa na mashamba makubwa, unaweza kuwa na ng'ombe nyingi, unaweza kuwa na kila kitu, lakini hakuna
Nĩtũtonya ũmantha syĩndũ. Nũtonya ĩtha na mĩũnda mĩnene. Nũtonya ĩtha na ndĩthya mbingĩ. Nũtonya ĩtha na kĩla kĩndũ.
kuliko Yesu,
Ĩndĩ vayĩ kĩmwe kya ngalama nene ta Yesu.
kwa sababu mwanadamu kufa anaacha mali yake, anaacha kila kitu, lakini Yesu aliye ndani yako huwezi kumwacha, anaenda na wewe.
Nũndũ mũndũ nũkusaa akatia syĩndũ syake, akatia kĩla kĩndũ. Ĩndĩ Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku ndũtonya ũmũtia, aendanasya naku.
Mali yako itatumiwa na watu
Syĩndũ syaku ikatũmĩwa nani,
wengine, watatumia kwa madharau,
angĩ makatumĩa na kĩthoko.
lakini Yesu aliye ndani yako
Ĩndĩ Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku
hatakuacha kamwe.
ndakakũtia ona ĩndĩĩ.
Na ikiwa utakuacha, utaenda na yeye mahali popote.
Aetha ndũkamũtia, ũkaendany'a nake vandũ vonthe, ume mũsyĩ, ũsyoke mũsyĩ, ũkeew'a nake.
Utoke nyumbani, urudi nyumbani, utakuwa na yeye. Kwa hivyo Mary akatambua kwamba Yesu ni wa dhamana kubwa.
Kwoou amanya atĩ Yesu nĩ wa ngalama nene.
Yesu siwezi kumfananisha na kitu chochote.
Nditonya kũelekany'a Yesu na kĩndũ kĩngĩ.
Dunia inaweza badilika, mambo yanaweza badilika, lakini Yesu aliye ndani yako utakaa na yeye, utaenda na yeye.
Nĩnĩtonya kũalyũka, maũndũ nĩmatonya kũalyũka, ĩndĩ Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku ũkekala nake, ũkaenda nake.
Shida zikija,
Maũthĩna moka, andũ maũtia, Yesu akeethĩwa naku nũndũ we nĩ mũĩkĩĩku.
watu wakikuacha, Yesu ataachwa na wewe, kwa sababu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mary akaona huyu Yesu ni wa dhamana katika maisha yangu, ni wa dhamana kubwa katika maisha yangu.
Meli amanya Yesu ũyũ nĩ wa thooa mũnene na ngalama nene, nĩ wa ngalama nene thayũnĩ wakwa.
Sitaweza kumfananisha na maamu haya makubwa,
Ndimweleka ndimwĩanany'a na mauta ma thooa mũnene, ona kau nĩ ma thooa mũnene, ĩndĩ Yesu wakwa nĩ wa thooa mũnene.
ingawaje ni ya dhamana kubwa, lakini Yesu wangu ni wa dhamana kubwa. Akasema, nitamwakilia Yesu, na zaidi ya hapo nitampanguza na nywele zangu.
Asya atĩĩ, nĩngwĩtĩkĩte Yesu na mbee wa vau nĩngũmũvangũla na nzw'ĩĩ syakwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mary alikuwa anamtambua Yesu,
Mary nĩweesĩ Yesu nesa.
ndio sababu hakujali.
Nĩkyo kĩtumi ũtaakulĩlya.
Halafu Biblia inasema
Maandĩko measya ũũ.
mwanafunzi wake
Mũmanyĩw'a wa Yesu
ndiye wa kwanza kulalamika.
nĩwe waĩ wa mbee kũnungunika.
Anaitwa nani?
Neetwa ata?
Yudasi Iskarioti,
Yudasi Iskarioti mũthũkũmi.
yule aliyekuja kumuuza Yesu.
Ũla wookie kũmũthoosya Yesu.
Kumbe shida yake ilianza kitambo.
Kwoou thĩna wake wambĩlĩĩlye tene.
Alipoona Yesu anapakwa mafuta,
Ĩla woonie Yesu aivakwa mauta, oona no kwanangwa mekwanangwa, eona matena vata,
anaona ni kuharibu, anaona haina haja, hakufikiria vile Mary alivyofikiria.
asũanĩa atĩĩ, ũndũ Meli weethĩiwe akĩsũanĩa.
Mariamu alikuwa anamjua Yesu kwanza ni wa dhamana kuliko mafuta.
Meli nĩweesĩ Yesu kana nĩ wa ngalama nene kwĩ mauta.
Akaanza kulalamika.
Yudasi ambĩa kũlalamika.
Unaona shida za watu zinatoka mbali.
Nũkwona mathĩna ma andũ maumanasya kũasa.
Huyo mtu
Mũndũ ũyũ
anaona Yesu anapaka mafuta,
eona Yesu aivakwa mauta
haoni maana, haoni haja,
Ndekwona ndena vata, ndekwona kĩtumi,
anasema ni kuharibu.
eona mayanangwa.
Basi Yesu akamwambia,
Nĩvo Yesu wamwĩie,
acheni kusumbua huyo mwanamke,
ekai kũthĩny'a mũndũ mũkũũ
ananiandaa
emũmanya
kwa ajili ya maziko yangu.
kwondũ wa mathiko makwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nauliza, ni nani aliona mafuta yakiharibiwa?
Nĩkũlya nũũ ũla wonie mauta makyanangwa.
Yaona matana kwa Yesu ni
Kwa nini ameona yakiharibiwa wakati alikuwa amepakwa na Yesu?
inamaanisha Mary hakujua.
Imaanisha we Mary ndesi kana nĩ
Hakujua kwamba haya mafuta ni ya pesa nyingi. Si alijua?
ndesi kana mauta nĩ mangalama.
Yesu akamwambia, vile mnavyoongea juu ya maskini,
Yesu amea
Ũndũ mũnena ĩũlũ wa ngya,
maskini mnao siku zote,
ngya mwĩ
Mavinda onthe.
Lakini mimi
Ĩndĩ nyie
hamnani siku zote.
mũtĩ nakwa mavinda onthe.
Unajua hata Yesu aliposema hivyo,
Nĩwĩsĩ Yesu ĩla waneniwe ndeto ĩno
wengine hawakuelewa anasema nini,
aingĩ mataamanya easya,
lakini alijua anachokifanya.
ĩndĩ nĩweesĩ kĩla waneena.
Basi akaachwa akilalamika.
Yudasi atiwa ailalamika.
Kifungu cha 12 katika Yohana mstari wa 4.
Ilunguni kutia 14 mũsoanĩ wa kana wa Yohana.
Basi Yuda Iskarioti, mmoja wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema,
Na ĩndĩ mũmanyĩw'a ũmwe wake weetawa Yutasi Isikalioti, ũla wamũvũnyanĩaa asya, wamũvũnyanĩa
Asa
ase,
Bwana ngwani wake
kwa nini mafuta yaharibiwe?
singeuzwa.
Me aile kũtewa.
Basi Judas akaanza kupanga jinsi atakavyomuuza Yesu.
Yudasi ambĩlĩlya kũsũanĩa ũndũ wa kũmũthoosya Yesu.
Unajua,
Nĩwĩsĩ
nimegundua kutokana na maandiko kwamba
nĩnĩmanyie kumana na ndeto ii,
ukiona mtu anafanya kitu
wona mũndũ akĩka
usifikirie ameanza sasa,
ndũkasũanĩe ta wambĩlĩlya oyu, awambĩlĩlye tene.
ameanza kitambo. Unaona wale watu wanalalamika,
Nũkwona andũ ala malalamĩkaa
jambo likisemwa anamalalamika,
o ũndũ waneenwa akanungunĩka,
tukisema tufanye hii analalamika,
twasya twĩko akanungunĩka,
tukisema tutoe analalamika.
twasya tuma akanungunĩka,
Mtu akiamua kutoa analalamika pia.
o mũndũ atwa kumya aika kũnungunĩka.
Unajua kuna watu wengine wanaangalia mtu anasema, anajiamulia kwamba nitafanya hii kazi, na
Nĩwĩsĩ kwĩ andũ angĩ masiasya mũndũ atwa kwĩka ũndũ mũna
akasema huyu
akasya mũndũ
ni kujidai, kujigamba tu, kujionyesha.
no kwĩyonany'a tu nĩ nguma.
Na unajua Yudasi hakuanza siku ya nini ya kumsaliti,
Nĩwĩsĩ wote w'o waĩ mũthenya wa Yudasi kwambĩlĩlya kũmũvũnyanĩa.
si ndio huyo anaongea.
To ũyũ ainena
Wengine wanapeana mafuta,
angĩ menengane mauta ĩndĩ wende endelee ũnungunĩka.
lakini yeye analalamika. Kwa hivyo shida yake ilikuwa ndani yake,
Kwoou thĩna wake waĩ nthĩnĩ wake, na thĩna wake wambĩlĩlye tene.
na shida yake ilianza kitambo. Chunga sana shida isianze ndani yako ije kukufanya upotee.
Sisya ĩsũvĩe mũno thĩna ndũkambĩlĩlye nthĩnĩ waku ũtonya ũtuma wa.
Basi Yudasi akaanza mipango ya kumsaliti Bwana Yesu.
Na ĩndĩ Yutasi ambĩlĩlya mawalany'o ma kwenda ũvũnyanĩa Yesu.
Alijua nitamsaliti wapi.
Nĩweesĩ vala nĩmũvũnyanĩa nĩ va.
Akaenda kwa watu ambao anajua wanamchukia Yesu.
Athi kwa andũ ala mamũmenaa Yesu.
Na nimegundua ni hatari
Na nĩnĩmanyie kana nĩ mbanga.
kama mtu anaenda kukaa na watu walio adui ya mwingine na anajifanya kwamba ni rafiki ya huyo mtu.
Nĩnĩmanyie kana nĩ mbanga nene mũndũ kwenda kwĩkala na amaitha ma mũndũ atĩtwe kana no mũnyanyae.
Yaani mtu anafanya ni rafiki yako,
Mũndũ eka nĩ mũnyanyau,
lakini anakaa na maadui zako.
ĩndĩ ekalaa na amaitha maku.
Huyo mtu ni rahisi sana
Mũndũ ũsu nĩ laisi mũno
kukusaliti wewe.
kũũvũnyanĩa we.
Yudasi inaonekana alikuwa na uhusiano wa karibu na hawa makuhani,
Yutasi onekana ena ngwatanĩo ya vakuvĩ na athembi aa.
kwa sababu alipoondoka alienda kwao
Nũndũ ĩla waumalũkile aendie kwoo,
akasema, mimi ninamjua Yesu.
atene nĩnĩsĩ Yesu.
Unajua, ukisoma Biblia vizuri na ukisoma vitabu vingi, inamaanisha kwamba Yesu alikuwa na sura kama ya wanafunzi wake.
Niwisi wasoma maandiko nesa na wasoma mabuku maingi Yesu aina muvwanano wa amanyĩw'a make.
Kwa hivyo mtu angetoka nje
Kwoou mũndũ ndaĩ aumanza
na kumtambua Yesu kwa urahisi.
na kũmũmanya na Yesu kwa mĩtũkĩ.
Sasa ikawa ni lazima mtu atoke ndani yao
Kwetha no mũvaka mũndũ aume katĩkatĩ woo.
anayemjua Yesu sawasawa,
Ũla ũmwĩsĩ Yesu nesa
ili ndiposa akisema ndio huyu, isiwe alifanya makosa mtu mwingine afe kwa ajili ya Yesu,
no kenda asye nĩ woyu aikende avĩtũkany'a vatw'e mũndũ ũngĩ.
kwa sababu yule walikuwa wanataka wamuue kwanza, wa kwanza alikuwa ni Yesu.
Nũndũ ũla matagetite wa mbee aĩ Yesu.
Basi Yudasi akaenda kwa hawa makuhani
Kwoou Yutasi athi kwa athembi anene
akawaambia, nipeni pesa,
asya nengei mbesa
nitaweza kumwonyesha, kwa sababu mimi ndiyo ninamjua.
ngamwony'a nũndũ nyie nĩnĩmwĩsĩ nesa.
Akapewa fungu ngapi?
Anengwa ilungu
30,
Anengwa ilungu 30
ndiposa aweze kumsaliti Yesu.
no kenda atonye ũmũvũthany'a Yesu na nĩwĩsĩ
Na mnajua hii fungu 30 ilikuwa ni bei
ilungu 30 syaĩ vei
ya kuuza mtumwa.
wa kũta ngombo.
Yaani hizo vifungu 30
Ilungu 30 sya mbesa
za silva ilikuwa ni bei ya kuuza mtumwa.
syaĩ waĩ vei wa kũta ngombo.
Kwa hivyo Yesu aliuzwa kama mtumwa,
Kwoou Yesu athoow'a ta ngombo.
hakuuzwa kama mtu wa maana,
Ndaatewa ta mũndũ wa ngalama.
hakuuzwa kama mtu aliye na heshima,
Ndaatewa ta mũndũ wĩna ndaĩa syake.
aliuzwa kama mtumwa, mtu asiye na heshima, mtu asiye na maana, mtu wa kutumika.
Athoow'a ta ngombo. Mũndũ ũte na ndaĩa, mũndũ ũte kĩtumi, yaani mũndũ wa kũtũmĩwa naĩ ngombo.
Nataka tusome mahali
tatusome va
Kutoka 21, Kutoka 21,
kuma 21
uko pale
nĩwavavika
mstari wa 32.
mũthenya wa 32.
Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana yao shekeli 30 za fedha, naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe.
Maandĩko measya ta ũũ: Ethĩwa ng'ombe ĩkakima ngombo mũndũ mũũme kana ngombo mwĩĩtu, vwana wayo akanengwa sekeli 30 sya vetha, na ĩla ng'ombe ĩkoawa na mavia.
Hebu fikiria Yudasi
Kwasũanĩa Yutasi
alipoenda kumuuza Yesu,
ĩla waendie ũthokya Yesu,
ile pesa aliyopewa,
mbesa ila wanengiwe,
dhamana yake ilikuwa ni ya kununua ama ilikuwa ni dhamana kama zile zilikuwa za wale watu walikuwa watumwa.
vei wake ũla wanengiwe kwondũ wa kũthokya Yesu waanene na ũvei ũla waĩ wa ũthokya ngombo.
Kwa hivyo Yesu,
Ũu Yesu
Yudasi hakupewa kitu cha maana sana,
Yutasi ndaanengwa kĩndũ kya vata mũno.
yaani hakumtambua Yesu kama mtu mashuhuri,
Ndaamanya Yesu ta mũndũ wĩ kĩtumi.
akauza tu
Amũthokya
bei tu ya mtumwa
O thooa wa ngombo
ili
o ta Yosevu.
Yesu afe.
No kenda Yesu akw'e.
Wakajipanga jinsi watakavyomuua,
Mavanga meyũmbany'a ũndũ mekũaa Yesu.
lakini
Ĩndĩ
Wakapanga si siku ambayo itakuwa siku ya isiwe siku ya Pasaka,
Mavanga ũndũ wa kũaa Yesu na masya tikamukwata tikamuwae muthenya wa mboka
kwa sababu siku ya Pasaka
nundu muthenya wa Pasaka
watu walikuwa ni wengi na Yesu alikuwa na wafuasi wengi.
andu methaa me aingi na Yesu ethaa na aatĩĩi
Kama wangemshika katikati ya huo mkutano,
kethwa kĩmaĩ mamũtonya ũmũkwata katĩkatĩ wa ĩkomano yĩu kwaĩ kũtonya kumĩla ithokoo ĩndĩ masya
kungetokea vurugu, lakini wakasema isiwe siku ya Pasaka.
kũikethĩwa mũthenya wa mboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, hakuna mtu alitokea akasema hapana, msimuue.
Nĩkĩ kũtaumĩla mũndũ akasya nenyu mũikamuwae Yesu
Na makuhani walikuwepo.
na athembi mayoko.
Yudas Iskarioti alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu,
Yutasi Iskarioti aĩ mũmanyĩw'a ũmwe wa Yesu
na wao ambao wameamua kumuua Yesu,
na metha matwĩte kũmũaa Yesu
na si kwa sababu Yesu kuna makosa alifanya,
na ti kwĩtha Yesu evĩtyo wavĩtĩtye
lakini wakapanga wamuue
ĩndĩ matw'a kũmũaa
ili waweze kumaliza mambo yake yote.
no kenda matonye ũmina maũndũ make monthe
Lakini wakasahau ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu.
ĩndĩ moolwa atĩĩ Yesu aĩ Ngai
Hata wakifikiria kumuua
ona makĩsũanĩa kũmũaa
hawakufanya kitu, kwa sababu alikufa na siku ya tatu akafufuka.
mayaĩ kũndũ nũndũ akwie na mũthenya wa katatũ athayũũka.
Wacha nikwambie rafiki yangu, usitishwe na watu ambao wanakuchukia kwa sababu ya wokovu.
Eka ngũtavye mũnyanyawa, ndũkateleme na andũ ala meũkũmena nũndũ wa ũtangĩĩo.
Yesu aliye ndani yako ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kukutoa katika shida ya kila aina.
Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku ena ũtonyi, ena vinya, ena ũtonyi wa kũkumya thĩna ya kĩla mũthenya.
Huyo Yesu, usiogope watu wanapokuinukia kwa sababu ya wokovu.
Yesu ũsu ndũkakĩe andũ makũkĩlĩla nũndũ wa ũtangĩĩo.
Wanaweza kukuinukia kwa njia moja ama nyingine,
Nĩmatonya kũkĩlĩla kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ,
wanaanza kukusengenya,
makambĩĩa kũũsuka,
wengine wanaweza kukuchukia, na wakati mwingine unajifikiria kwamba nimekuwa bure.
angĩ makaũmena, na mavinda angĩ ũtĩw'a wĩ wa mana.
Lakini wacha nikwambie, kama Yesu ako ndani yako, wacha watu wakuchukie, wacha watu waongee, wacha watu wafanye wanachofanya.
Ĩndĩ eka ngũtavye, ethĩwa Yesu e nthĩnĩ waku, eka andũ matonye kũũmena, eka andũ maneene, andũ meko kĩla meko.
Yesu aliye ndani yako ana mamlaka, ana nguvu ya kukutoa katika ile shida.
Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku ena ũtonyi, ena vinya wa kũkumya nthĩnĩ wa thĩna ũsu.
Huenda wewe ni mgonjwa na umesikia nimekaa miaka mingi.
Ona ethĩwa wĩ mũwau na nĩwĩw'a wĩkalĩte myaka, eka ngũtavye,
Wacha nikwambie, watu wengi wamekufa, ukaachwa vile ukiwa namna hiyo, lakini wewe hukufa.
andũ aingĩ nĩmanakwie na watiwa ũilyĩ ũu, ĩndĩ we ndũnekw'a.
Na nataka nitangaze kwamba hautakufa, hata kama daktari amesema.
Nĩenda ũtangaasa na ndwĩkw'a. Ona ethĩwa ndakĩtalĩ aisye Ngai ũla wĩ nthĩnĩ waku ena ũtonyi, ena ũtonyi, ena vinya.
Mungu aliye ndani yako ana uwezo, ana uwezo, ana mamlaka. Huyo Yesu tunayemzungumzia hakujipigania, hakujipigania.
Yesu ũla tũũneena ĩũlũ wake ndaaĩyũkitĩa, ndaaĩyũkitĩa.
Wanafunzi wake walipojaribu kumpigania, akawaambia hapana, hii vita si ya damu na nyama.
Ĩla amanyĩw'a matatie kũmũkitĩa, amea Ekai, ũkaũ ti wa mwĩĩ na nthakame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yako ukiwa na Yesu kuna nguvu inayokupigania.
Nthĩnĩ waku wĩna Yesu, wĩna vinya ũla ũkũkũkitĩa.
Hakuna jambo litakuja
Vai ũndũ ũkoka ũkakũkĩlya vinya wĩna Yesu.
liweze kukushinda ukiwa na Yesu. Wacha kukimbia, wacha kwenda hapa na pale, kaa ndani ya Yesu, mngojee Yesu, mwambie akae ndani yako.
Eka ũsembe, eka ũthi vaa na vaya, ikala nthĩnĩ wa Yesu, eteela Yesu,
Waku.
Uone vile mambo yatakuwa.
Wona ũndũ maũndũ mekie.
Wacha watu waongee vile wanataka kuongea.
Eka andũ manene ũndũ meka.
Wacha watu watengeneze njama.
Eka andũ maseũvye nzama.
Walitengeneza njama, wakatafuta Yesu,
Mombanie mame mamantha Yesu ĩndĩ matato masũanĩa maũndũ make nĩ mathela.
lakini hawakuweza. Walidhania akifa mambo yake yameisha. Kumbe alipokufa,
Kaĩla wakwie
wafu walipata kufufuka.
akw'a ala maĩ akw'ũ nĩmathayũũkie.
Waliokufa pale kitambo wakaweza kufufuka, kwa sababu Yesu huyo waliyemuua wakidhania kwamba wanammaliza, yeye ndiye angewamaliza,
Ala makw'ĩte tene matonya kũthayũũka. Nũndũ Yesũ ũsu ũla mamũaie maisũanĩa to mamũmina, nĩwaĩ atonya kũmamina.
lakini si wao wammalize.
Ĩndĩ ti mo mamũmina.
Wale wanaotaka kukumaliza wao ndio wataisha, sio wewe utaisha.
Ala menda ũkũmina no mo meũthela, we ndwĩthela.
Utaendelea na maisha yataendelea na mambo yako yataendelea.
Nũkũendeea na maisha mamekwenda na maũndũ maku makaendeea.
Wacha wale wanaokuchukia wakitaka kuangamiza mambo yako hawataweza, kwa sababu Yesu aliye ndani yako anaweza kukutoa katika hali yoyote ile.
Eka ala meũkũmena matenda ũmina maũndũ maku maitonya. Nũndũ Yesu ũla wĩ nthĩnĩ waku nũtonya nũkũkumya vandũ ona ethĩwa nĩ va.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile Yesu alifanya?
Nukuona undu Yesu we
Yesu akaponya wagonjwa, akafungua watu macho, akawapa chakula, akawapa ushauri, akafanya mambo yote mazuri.
avosya awau, avingũa andũ metho, amanenge lĩu andũ amanenge ũtao,
Eka maũndũ onthe maseo ĩndĩ ĩtina
Lakini baadaye malipo yalikuwa ni kifo.
ĩtina ai ĩtuvi yaĩ
Na kama Yesu alimfanyia hivyo, na wewe je?
na ethĩwa Yesu nĩmamwĩkie.
na kunata
Si watakuchukia?
matikaumena.
Lakini Yesu hakurudi kukubaliana na wao
Ĩndĩ Yesu ndacoka kwĩw'ana nao
ndio wasiweze kumuua.
no kenda maikatonye kũmũaa.
Aliendelea tu na kuhubiri,
Aendeeie na kũtavany'a,
aliendelea na kutangaza kwamba alikuja kwa ajili ya ufalme.
aendeeie na kũnyaĩĩkya kana ookie kwondũ wa ũsumbĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua alipokuwa anasema alitoka mbinguni,
Nĩwĩsĩ ĩla wasya aumie ĩtunĩ
wakasema unasikia huyu
maata nũkwĩw'a oyu
anajifanya kuwa yeye ni Mungu,
eĩtwa kwĩtha we nĩ Ngai,
lakini kweli alikuwa ni Mungu, kwa sababu vile alivyokuja
ĩndĩ ũw'o nĩ kana aĩ Ngai. Nũndũ ũndũ wookie
hakuna mwanadamu alikuja kwa njia hiyo.
vai mũndũ waaũka na nzĩa ta ĩsu.
Vile alivyokufa na kufufuka,
Ũndũ wakwie na athayũũka,
hakuna mwanadamu alikufa na kufufuka.
vai mũndũ wakw'a na akathayũũka na nzĩa ĩsu.
Ni kwa sababu yeye alikuwa Mungu.
Nũndũ we aĩ Ngai.
Aliye ndani yako ni Mungu,
Ũla wĩ nthĩnĩ waku nĩ Ngai,
na huyo Mungu ana uwezo,
na Ngai ũsu ena vinya, ena ũtonyi
ana mamlaka ya kuondoa kila kitu.
wa kũveta kĩla kĩndũ.
Kwa hivyo tukienda mbele za Mungu,
Kwoou tũkĩthi mbee wa Ngai,
tunamwambia Mungu, tuko ndani yako.
twĩmwĩa Ngai twĩ nthĩnĩ waku.
Mungu atachukua nafasi hiyo
Ngai nĩekwosa yanya yĩu
na kuweza kukuwekea ukuta
na kũkwĩkĩa wiio
ambao mwanadamu ama kitu chochote hakiwezi kuvuka.
kĩla mũndũ kana kĩndũ kyonthe kĩtatonya ũkĩla.
Unaweza kuniambia, Pasta, nimepitia mambo mengi magumu,
Nũtonya ũmbĩa pasta nĩsĩlĩte nthĩnĩ wa maũndũnĩ maingĩ nĩna vinya, ĩndĩ eka ngũtavye,
lakini wacha nikwambie, Mungu amekuweka hai
Ngai akwiĩte thayũ
kwa kusudi,
na kĩtumi
ili mambo makuu yatakayoonekana kwako, wale wanaodhania kwamba utaisha
nĩ kenda maũndũ manene ala makonekana kwaku, ala meũsũanĩa kana ũkathela, makakwona ĩtina.
watakuona baadaye, waseme huyu alikuwa anasema Yesu.
Masye kana ũũ aneenaa ĩũlũ wa Yesu,
Na kweli Yesu aliyozungumza juu yake
na nĩguo Yesu ũla waneenaa ĩũlũ wake nĩtũmwonete.
tumemuona, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako
Nũndũ Yesu e nthĩnĩ waku ndakautia ũthele,
hatakuacha uangamizwe. Atasimama na wewe, atakusaidia kama wakati huu wa njaa.
akaũngama naku, akaũtethya.
Ota mavinda ta manzaa.
Watu wanasema hakuna chakula, watu wanasema hakuna pesa, lakini sisi tulio ndani ya Mungu tunajua tutatoboa.
Andu measya kuile, measya kuimbesa. Indi ala twĩ nthĩnĩ wa nĩtwĩsĩ kana nĩtũkumani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme nitakula nini,
Ndũkekũlye, ndũkakũlye wĩyaki.
mwambie Mungu sina chakula.
Tavya Ngai ndwĩ na lĩu.
Mwambie Mungu atafungua njia, atakusaidia.
Tavya Ngai nĩũseũvya nzĩa ya ũkũtethya.
Asante Yesu, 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 asante Bwana wewe tu mwema, wewe tu mwema, wewe tu mwema, wewe Bwana uinuliwe, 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 Bwana uinuliwe, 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 Bwana wewe yu mwema, wewe yu mwema, wewe yu mwema, wewe Bwana pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Uinuliwe, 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 uinuliwe. Tukiwa mbele za Mungu,
Twĩ mbee wa Ngai,
nenda mbele zake,
enda mbee wa Ngai,
mwambie shida zako.
mũtavye mathĩna maku.
Nawaambia wanadamu siku nyingi,
Nũtavĩtye andũ maũndũ makĩkũũ,
lakini hawakuweza kukusaidia.
ĩndĩ mayaatonya kũũtethya.
Lakini Mungu tuliye naye
Ĩndĩ Ngai ũla twĩ nake
anaweza kukusaidia.
nũtonya ũkũtethya.
Mwambie unahitaji nini, mwambie shida zako zote, hata kama ni magonjwa, yeye anaweza.
Mũtavye kĩla ũkwenda, mũtavye mathĩna maku onthe, ona etha nĩ maũwau, we nũtonya,
Anaweza kutana na wewe, atakuponya magonjwa yote, hata kama ni shida ya pesa.
nũtonya ũkomana naku akaũvosya maũwau ma kĩla mũthemba. Ona etha nĩ mathĩna ma mbesa, maandĩko measya
Biblia inasema dunia na chote kinachojaa.
nthĩ na kyonthe kĩla kĩmusũĩte nĩ malĩ ya Ngai.
Oh, Bwana ni wewe tu unaweza.
Yesu tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunasema ya kwamba umeinalisha Jehova, wewe ni sawa jana, leo na hata milele.
Tunasema asante Bwana. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Oh, ripo shamba la waliotokea ni Bwana wa mabwana, uliye na uweza na mamlaka, unayetushindania siku zote.
Bwana, neno lako ni la kweli na ni la kuaminiwa Bwana.
Oh, neema yako na wema wako
Ahadi zako ni ndio na amina. Yesu, tunalibariki jina lako.
iwe kila mmoja wetu.
Tuwathia thamaki. Haleluya, tuwathia mema. Tunakuhitaji katika jina la Yesu. Tunakuhitaji katika jina la Yesu.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Sema kama mtumishi wa Mungu
Tena kama mũthũkũmi wa Ngai.
alipoona mambo yamekuwa magumu,
Baozilawonie maundu mena
akiwa mbele za Mungu akamwambia, sitoki hapa mpaka utakaponibariki, kwa sababu alijua kwake Mungu kuna baraka.
embe wa Ngai amwĩanze baba okuvikia muthathi nũndũ nĩ wesi kwa Ngai kwĩna ũathimo
Hawezi kutoka na kwenda mahali pengine akatafute,
ataetoma kuma na kuthi vandu vangi
kwa sababu alijua baraka ziko wapi.
na nũndũ nĩ wesi maũathimo methĩwa kwoou twĩ nthĩnĩ wa Ngai ndũkaume kwa Ngai ndũkathi ũmanthe ũathimo kũndũ kũngĩ
Baraka ziko kwa Mungu, usitoke kwake na kwenda kutafuta baraka mahali pengine, kwa sababu pale kwa Mungu ndipo kuna baraka, ndipo kuna kufanikiwa, ndipo kuna uwezo, ndipo kuna ushindi, ndipo kuna uponyaji.
nũndũ vau kwa Ngai nĩvo vena ũathimo, nĩvo vena kũendeea, nĩvo vena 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 ũvosyo kwa Ngai.
Uponyaji lakalababosha ilebarebasaya yekatalababosika ramiti ni
We worship you, tunakuheshimu Mfalme wa tunasema ya kwamba tunawasha Jehova hatukulinganishi na chochote, hatukufananisha na chochote Yesu.
In the name of Bwana Yesu, tunakushukuru,
Tunasema ya kwamba wewe ni mweza Bwana, tunakuamini kwa mambo makubwa Jehova, katika jina la Yesu.
tunasema asante kwa yote umetenda. Umetenda Bwana, umetenda Bwana, umetenda Bwana. Uaminifu wako Mungu tumeona katikati yetu. Wacha Bwana tukushukuru, wacha Bwana tukutukuze, wacha Bwana tukuinue, wacha Bwana oribosha rekibosha rabo liketile babosa melinete ya lekate ya pesa
Kia kama Jehova, usipungukie Bwana katika jina la Yesu.
melineke rabo
Tunashikilia kwako Jehova, tunashikilia kwako.
Yes, Lord. Yes, Lord. Sifu Bwana. Daima. Sifu Bwana. Daima.
Kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, umetuleta pamoja katika nyumba yako Yesu, ili tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana. Tumesoma neno lako na Mungu, tumesikia vile neno linavyosema Bwana. Kaona Bwana mtumishi wako Mary alivyokuwa amejitolea Bwana, hakuona hasara kutoa mafuta ya dhamana kubwa kukupaka wewe, hata nywele zake kukupanguza nazo Bwana, ilikuwa ni kawaida kwake. Asante kwa sababu tumeona jinsi Bwana ulivyo mwaminifu Bwana katika maisha yetu. Lijitolea Bwana kwa ajili yetu ili Bwana tuweze kupata wokovu. Naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyopo Bwana na walio mbali watakaosikia mahubiri ya siku ya leo, Mungu ukawanenee, baraka zako ziwe na kila mmoja Bwana, ulinde na ila zote za yule mwovu, na utufunike na uweza wako Bwana. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani nazungusha kila mmoja, na damu hiyo iliyomwagika ilikuwa ni kwa ajili yetu Bwana, uweze kututakaza tuwe tumetakasika Bwana, na hiyo damu ndio inayozungumza Bwana katika maisha yetu. Baba, ikatuzungumze ndani ya kila mmoja Bwana, katuzungumzie sisi sote katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, uinuliwe na utukuzwe Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tenda katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba,
Amen.
amen. Basi